Mwongozo wa upigaji kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Vituo vya kupiga kura. Vituo vya kupiga kura vipo kwenye mitaa na vitongoji vyote nchini, kwenye majengo ya umma na maeneo ya wazi yaliyokubaliwa. Vituo vya kupiga kura vitafunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni. Kabla ya kuanza kupiga kura, msimamizi wa kituo atawaonesha wapiga kura masanduku maalumu ya kupigia kura. Masanduku yatakuwa wazi na atayafunga kwa lakiri baada ya wapiga kura kuyaona. Utambulisho wa mpiga kura. Kabla mpiga kura hajaingia katika chumba cha kupigia kura, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atajiridhisha kama jina la mpiga kura limeorodheshwa katika orodha ya wapiga kura. Karatasi za kupiga kura. Kura zitapigwa kwa kutumia karatasi maalumu za kupiga kura zenye majina ya wagombea wa vyama wanavyowakilisha. Upigaji kura. 1. Kura zitapigwa katika namna itakavyozingatia usiri. 2. Mpiga kura atapatiwa karatasi ya kupiga kura kulingana na idadi ya nafasi zinazogombewa. 3. Mpiga kura ataweka alama ya vema, yani tiki, katika jina la mgombea anayemtaka. 4. Kura ikishapigwa itakunjwa na kutumbukizwa katika sanduku maalumu la kuhifadhia kura. 5. Baada ya kupiga kura, mpiga kura atatakiwa kuchovya kidole cha mkono katika kidau cha wino. Na 6, mpiga kura atatakiwa kuondoka eneo la kupigia kura baada ya kupiga kura. Usaidizi kwa wenye mahitaji maalum. Mpiga kura ambaye kwa sababu ya ulemavu wa macho au ulemavu mwingine wowote au hajui kusoma na kuandika, anaweza kumwomba mtu yeyote kumsaidia kupiga kura. Mtu mmoja hataruhusiwa kumsaidia mpiga kura zaidi ya mmoja. Mambo ya kuzingatia wakati wa kupiga kura. 1. Epuka kupiga kura kwa mgombea zaidi ya mmoja katika nafasi moja. 2. Weka alama ya vema katika kisanduku cha mgombea. 3. Epuka kuharibu karatasi ya kupigia kura. 4. Usitumie simu wala kamera ndani ya kituo cha kupigia kura isipokuwa wasimamizi wa uchaguzi kwa kazi maalumu ya uchaguzi. 5. Usivae nguo inayoshabikia chama chochote cha siasa. Baada ya saa 10 kamili, askari atakaa nyuma ya mpiga kura wa mwisho ili kuzuia watu waliochelewa kufika kituoni kupiga kura. Ewe Mtanzania uliyejiandikisha, hakikisha unatumia haki yako ya kikatiba kujitokeza kupiga kura ili uweze kuchagua viongozi watakaokuletea maendeleo.
Serikali za mitaa, sauti ya wananchi. Jitokeze kushiriki uchaguzi.